Alexander TV for professional update.
E bana, ni aje, ni vipi? Hapa ni location ya Papino Daddy na hii hapa ni Alexander TV once again. Au si bana, niko na kijana hapa amechakaa kwenye exclusive interview, na leo tukwenda kujua location hii. Kwenye location hii hapa ni vitu gani vilimjia ugumu au ni sini gani zilimtokea kama ugumu kwake, au sio? Au ni vitu gani vilitokea kama changamoto kwake katika video hii hapa ya Nitasema, au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa Nasemaje?
Yeah. Zipo fresh.
Anaona hapo umepigilia mavazi fulani hivi,
Yeah. Unajua video yenyewe ndio inavyotakiwa hiyo hivi.
au sio?
Yes.
Umegaramika hapa, au sio?
Sana. Yeah.
Katika kuchanachana mambo, ilinunuliwa ndio ikachana au ilikuja hivyo hivyo?
Eh. Hizi nguo hapa zimenunuliwa afu zikachanwa. Yeah. Na zikapakaliwa nani? Udongo nini na nini.
Au sio?
Yes.
Ya kwanza tungependa kuelewa location kama location, nafikiri mara ya kwanza kuingia location mwenyewe.
Oh, kama ni mara kwanza mimi kuingia location.
Yeah.
Yeah.
Labda ni sini gani zilikujia ugumu katika hii ngoma yako ya Nitasema?
Na mimi kama mimi naweza nikaongea, hakuna sehemu yote ambayo imenijia ugumu. Maana hii ni kazi, kwa hiyo kwenye kila hali yote ile nitaipokea kama ilivyo. Yeah.
Hakuna kagumu kalikutokea, da mwanangu mimi nanumiza hiyo, haikutokea kabisa kwako?
Kufanyaje?
Labda jua inanichoma au reflector vipi hivi na hivi?
Hamna, hiyo sio changamoto.
Yeah.
Hiyo ni kawaida, yeah.
Ni kawaida, ushazoea, sio?
Yeah. Yes.
Labda tungependa kuelewa nguvu kubwa ya Papino Daddy kwa sasa hivi ni nini?
Nguvu kubwa Papino Daddy.
Yeah.
Yeah, nguvu kubwa yangu mimi ni kuimba. Yeah.
Na kuimba, sio?
Yes.
Watu wengi mpaka sasa hivi bado maswali yapo kichwani, kwa nini apitie nyenyo za dogo Founder TZ?
Nimefanyaje? Nipitie?
Yeah, kwa nini apitie nyenyo za Founder TZ? Watu wengi wanajiuliza maswali kama nayo.
Hamna, sipitie njia yake. Maana ningekuwa maana napitia njia yake, ningeimba wimbo kama ule ambao umefanana kwake, nitatokaje? Ila mimi sipitii njia yake.
Au sio?
Yeah.
Lakini melody kama ziko sawa sawa.
Yeah. Si watu ambao tulikuwa kwenye kundi moja, kwa hiyo hiyo ni lazima kuwa melody ziwe sasa.
Au sio?
Yeah.
Vipi kuhusiana na Sarboy?
Salboy yupo. Eh, naye anapambana kivyake yani.
Au sio?
Yeah.
Yeah, labda mashabiki wa Alexander TV wangetamani siku moja aweze kumuona Sarboy ambaye alikuwa pamoja na Papino Daddy na pamoja na Founder TZ. Labda lini utatuletea naye hapa kwenye screen za Alexander TV?
Eh, hiyo haina shida, Mungu akisaidia. Yeah, naweza nikaja naye afu mambo akawa hivyo.
Au sio?
Yes.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka for jina leo ni full story na Papino Daddy, au sio? Kijana machachari mchapakazi. Ukimwona amependezea kwenye nguo zake za kazi hapa, au sio bana? Ya labda Papino Daddy, mashabiki ningependa kuelewa kuhusiana na kazi yako itapanda lini, audio au video?
Yeah, nafikiri audio hapa sio inapostiwa Jumapili. Ya video nayo nadhani soon itatoka nani Ijumaa.
Yeah.
Yeah, yes.
Au sio? Video itakuwa out Ijumaa.
Yeah.
Labda mida saa ngapi?
Mida ya saa 3 hivi ya Tanzania.
Yeah. Au sio? Nakubali sana. Labda pia unajua mashabiki ni kitu anapenda sana kusikia voice ya Papino Daddy, au sio? Kijana ambaye alikuwa na Founder TZ pamoja. Labda ungewapa tena. Unajua tena mtu akisikia sauti ya Papino Daddy anakosheka sana, au sio? So unapata wala hujapata zile congratulations, eti unajua unaweza.
Yeah.
Zipo sana.
Yes.
Ya weka vocal hapo.
Kwa nishike ama?
Ya wewe wapiga tu.
Ulichonifanyia ila wejua, malipo ni hapa chini ya jua, na tena tambua sikuombei mabaya kwenye maisha haya haya. Shida so kutoboa kwako kinachoniuma moyo, mi mwenzako hapo mwanzo sikujua, kumbe moyoni una lako, ulivyopata chensi au kungojea ukatimua zako, leo umekuwa superstar, umesahau tulipotoka. Eti kisa nyota imeng'aa, ukumbuki mateso tuliyosonta na vitu vya ndani tuliiba sote, ili tukauze twende studio. Ila nashangaa umejulikana kote, umenisahau mi mwenzio. Nomba neno moja ungeongea, mashabiki zako wapate kujua, kama ni uongo nayo yashuhudia. Neno moja ungeongea, hata nikisema na kujua, Mashabiki zako wataona na waongopea, na wengine wataongea eti natafuta kiki kwako. Mitasema oh, mitasema.
Yeah. Au sio bana? Hapo kwenye hiyo verse hapo nimeogota tuliiba vitu vya ndani. Au sio blaza? Ile kutokea kuiba vitu vya ndani labda kwa sababu ya kwenda studio, mambo kama nayo.
Ila kutokea, maana tumeasu sana bro. Mpaka kufika hapa tumeasu kabisa.
Mmeaso mkaiba mambo ya ndani.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mnaiba na nini?
Hiyo swali kama ngumu hivi.
Tunaelewa zamani watu walikuwa wanachangiza njegere, unga. Sasa nyinyi mlikuwa mnaiba nini na nini?
Yeah. Yaani ndio hivyo hivyo, njegele tunachangiza, ikifika
Mnaiba.
nani sehemu fulani hivi tunaenda tunauza afu. Yeah.
Au sio? Mnaiba kidogo, bakuli mbili, bakuli tatu.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Labda haikuwahi kutokea kipindi mkagundulika, mkashikwa.
Zote ni changamoto ile kutokea.
Ile kutokea.
Yeah.
Walichukulia hatua gani?
Unajua wazazi wakimuona mtoto anafanya kitu kama hicho, waga anachukua hatua kumpiga fimbo tu. Yeah.
Kwa hiyo ulichezea mabakora.
Tulikula bakola kabisa.
Ulichezea viboko.
Yeah.
Unajisikiaje unyama?
Da.
Au sio?
Zote changamoto hizo kwenye maisha.
Au sio?
Yeah.
Labda kwenye safari yako ya muziki mpaka sasa hivi, kuja kwa changamoto hizo wazazi, hapana, mimi sitaki mwanangu afanye kazi ya muziki kwa sababu atakuja wanasema kulokela wenzangu na mimi wabembe, au sio? Yeah, haija kutokea kitu kama hicho.
Isha kutokea, maana sio kila mzazi ambaye waga anampenda mtoto wake aende aharibikiwe. Yeah, kwa hiyo isha kutokea sana. Ila ilipokuja ikatokea mafanikio yameanza kuonekana kwenye kazi ya kwa wenyewe wakalizia.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, na leo ni full story na Papino Daddy. Au sio? Anakuambia kesho audio yake itakwenda kudropiwa, audio ya. Bila kusahau video itakuwa ni Ijumaa wiki ijayo hapa, au sio? Yeah, labda waambie mashabiki neno lolote la mwisho.
Neno la mwisho kwa mashabiki, wasubiri kazi inatoka na nawapenda sana. Na kwenye mitandao kijamii naitwa Papino Daddy. Ingia TikTok, YouTube kote, nani Instagram ukiandika Papino Daddy. YouTube ukiingia andika Papino Daddy BM utanipata. Yes.
Au sio?
Oh.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Papino Daddy hapa, au sio? Kwenye exclusive interview behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.